Au wale si wadudu wenye miguu mingi mingi mnawahitaji? Tandu. Tandu wanatumika sana kwenye ulimwengu wa roho. Wanaweza wakawepo ndani yako kwako kibao kigeuka hivi kakung'ata hapa, kakutoboa hapa. Kumbe wana kazi maalum, ni kikosi kazi hicho au task force. Endelea kusoma.
Bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Ndio. Tunajifunza somo letu, roho zinazotawala maeneo mbalimbali. Anasema huyo mtu atakaa jangwani, nchi isiyokaliwa na watu. Hiyo ni nchi ya chumvi, hata upande nini akistawi. Hiyo nchi isiyokaliwa na watu manake, sasa nataka niongee Kiluguru, sijui Kiswahili tutasemaje. Yaani ni sehemu ambayo kama vile imeungua, majani yameunguzwa, kumebakia tu mavumbi mavumbi, masizi masizi ya majani kabisa, hakuna kitu kinachoota. Ni kama huko Wasukuma wanasema kama mtu akienda kulima hapo, Wasukuma wanasema kalima hupi. Sisi Waluguru tunaita nengu. Sasa sijui kwa Kiswahili tusemeje, maana jangwa si jangwa, mahali hapaeleweki. Sasa huyo mtu anakaa pale, anaona kuna majumba mengi, lakini hali zao wote mbaya, wamekaa nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Hapo mahali anasema ni mahali pasipokaliwa na watu, lakini watu wameenda kujenga. Hawajui kuwa mahali hapa hapatakiwi kukaliwa na watu, ni madhabahu, ni sinagogi la shetani, ni kiti cha enzi cha shetani, kama tulivyoona kwenye Ufunuo. Watu wanaenda kuweka makazi, wanaishi, lakini ni tabu na shida. Lakini ashukuriwe Mungu aliyeleta hili kongamano. Leo tutakwenda kuomba kwa jina la Yesu. Hata kama ni nchi ya chumvi itabadilika, baraka za Bwana zitamwagika. Wala mteule usihame, wala usitayarike, usianze kuona sijui ning'oe nyumba nikimbie. Kaa hapo hapo, baraka zitakufuata. Maana Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Haijalishi hiyo nchi ni ya chumvi, itabadilishwa, haitakuwa ya chumvi, itakwenda kustawi kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, amina, amina. Twende Kutoka sura ya 15. Kutoka sura ya 15 usome aya 23 mpaka 26. Kutoka sura ya 15 tunajifunza roho zinazotawala mahali au zinazotawala maeneo mbalimbali. Sisi tunaenda humo tunafanya tu biashara, tunaenda humo tunafanya chochote. Mtu mwingine anaweza kusema mimi nani harusi yangu natakiwa nikasherekee katika mbuga za wanyama. Huko mbuga za wanyama unakwenda ni salama, unakujua vizuri. Mwingine mimi harusi yangu nataka nifunge baharini, naenda zangu baharini. Baharini huko ndoa yako na kuikabidhi ni salama. Unajua huko mahali unakwenda ni salama. Haya, endelea.
Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kunywa yale maji ya Mara,
Ndio. Wana wa Israeli wanasafiri katika safari yao, wakafika sehemu panaitwa Mara. Na hapo watu wa Mara msikilize vizuri sana, na tabia yenu inaongelewa sana na Watanzania. Mtajua kwa nini hiyo tabia mnayo, ni kwa sababu ya Mara ya kwenye Biblia. Utasikia hapo eh?
kwa kuwa yalikuwa machungu.
Kwa kuwa yale maji ya Mara yalikuwa machungu.
Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara.
Ndio. Naona watu wa mkoa wa Mara, Tatamura mpo, Mang'ana Kasarikira mpo, Mang'ana Mura. Tena kuna rafiki yangu yule mama wa Matumbi, mbona simuoni? Yuko wapi? Mama wa Matumbi amjui yule mama? Ah, ndio yeye. Sijamuona hapa, sijamwangalia vizuri vizuri. Sasa unajua tunavyokuja kuhubiri pia watu wanabadilika, wanapendeza, wananawiri mpaka unawasahau. Amina. Kwa hiyo maji ya Mara ni machungu.
Usiangalie maji ni machungu. Ukiona Biblia inaongelea mambo machungu, maana yake ni Mara. Hata Naomi alipofiwa na mumewe alipata uchungu. Aliporudi nyumbani kwao wanamuita Naomi, akasema niiteni Mara, Mungu amenitenda mambo machungu. Wewe machungu gani unayopitia hapo unapoishi? Machungu ni mengi kwa sababu ya maeneo hayo. Maji ya Mara, maji ni alama ya Roho Mtakatifu, maji ni uhai. Maana yake hapo mahali hapakuwa na uhai wenye amani, wenye furaha, kwa sababu furaha na amani ni tunda la Roho Mtakatifu. Lakini ukiwepo uchungu, yaani Mara, ni shida. Yapo maeneo yanaachiliaga uchungu na watu wanatembea na uchungu, na uchungu unasababisha magonjwa, uchungu unasababisha msongo. Je, una nini? Mwenzako yule mama kamsamehe mume wake, umeona kashuhudia. We bado umemweka tu mumeo hapa. Kuna watu wanaishi pamoja lakini sio kwa umoja, na kina baba wengi tumesababisha machungu. Kina baba wengi wana tabia mbaya, hawaambii wake zao hata mishahara yao, wanahesabia hela chooni. Tumemsikia dada akasema alikuwa amuonyeshaji hela, baada ya maombi analopoka. Oh, hela hizi nilizolipwa, mbona miaka yote unaambiaje? Mimi mke wangu hela yangu nikipata anaijua, ya kwake ni ya kwangu, ya kwangu ni ya kwake, hata simu yake ni ya kwangu. Mimi nasoma hadi message, napokea simu ya mke wangu, na yeye anapokea ya kwangu na anasoma. Password yangu anaijua na ya kwake naijua. Amina. Hayo ndio mambo yanasababisha machungu kama hamjui. Watu mnalala, mkilala mume unachati huku, mke unachati huku, hamna hata muda wa kuongea. Halo. Yaani huyu anachatua huku na huyu anachatua huku, mmepeana migongo mke na mume mpaka kuna kucha. Huyu anachekelea huku na huyu anacheka huku, kila mtu anacheka kwake. Na simu zimejaa password kibao. Huko kwenye password umeficha nini mwenzetu? Twambie. Adamu alisema nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu. Alafu siku hiyo akasema naahidi kuwa mwaminifu, nikupende, nikuheshimu siku zote za maisha yangu. Yako wapi hayo ya uaminifu? Mbona kuna password? Password ni siri. Siri gani ambayo mkeo haijui? Siri gani ambayo mkeo haijui? Na kuna wanawake wakishika simu za waume zao hawajui namna zilivyoseviwa. Wapenzi wa nje wameseviwa majina ya kutishatisha. Inapiga simu, unaona mwanajeshi, unaichukua haraka, unakimbiza. Mwanajeshi anapiga, mwanajeshi anapiga, mme wangu. Mbona mwanajeshi, alafu anaenda kupokelea kwingine, usisikie. Amesevu majina ya kutisha makusudi ili usiangalie, ili usigundue. Wanasevugi majina ya kutisha: hakimu, mwanajeshi, polisi. Na usishangae ukakuta jambazi, na hilo jambazi ndio linalokuibia mume wako na pesa zote za mume wako. Ukiona simu imeseviwa kibaka au panyarodi, si utakimbiza haraka? Au utasema aka njoo upokee mwenyewe, panyarodi anapiga. Ni panyarodi kweli, manake huyo ndio anayekugangarodia mume wako. Halo. Machungu, machungu gani unatembea nayo? Machungu mengine yanasababishwa na maeneo tunayoishi. Manake ardhi inacheua machungu, inatema machungu. Haya maji ya Mara yalikuwa ni machungu, hawakuweza kunywa. Kuna maisha ambayo watu hawawezi kufurahia, hawawezi kukata kiu zao. Ulitegemea mimi nikipata hii kazi maisha yangu yatakuwa mazuri, lakini maisha yamekuwa machungu. Ulitegemea nikiolewa na fulani, tena mlianza kupendana vizuri sana, mkafunga ndoa, sasa tuhamie mkoa fulani, mke wangu kule nimejenga nyumba nzuri. Unaenda kule maisha yanakuwa machungu. Wengine Anaweza kuhama eneo moja akienda eneo lingine, au amejenga, unasikia ameachishwa kazi. Kuna ndugu yangu mmoja ilikuwa kila akija Dar, akipata kazi unatokea mkasa, mara ametia hasara, anakamatwa, anawekwa ndani. Mara ya mwisho amerudi nyumbani kijijini, nirudi tena Dar. Alivyorudi kakatika kidole hiki, mashine ya kulanda mbao, yeye ni fundi seremala, akikakatika ameamua kurudi nyumbani kijijini, anaishi huko. Ardhi ya Dar imemkataa tena Vingunguti. Wewe unatembea kwenye kadhia gani? Usihame eneo, sikwambii uhame, ila leo litashughulikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tutaomba nusu saa tu, inabadilisha mateso ya miaka 10, ya miaka 20. Nataka nikwambie huyu Mungu hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa huyu Mungu. Angalia Danieli, yuko tundu la sindano, amewekwa simba wamtafune, lakini akaanza kupiga nao story, akapiga nao story simba mpaka anapiga tano na simba. Watu walijua simba atamtafuna. Angalia Meshaki, Abednego pamoja na Shadraki wakawekewa tanuri la moto kule ili waungue wateketee. Bwana akashusha malaika, badala ya tanuri la moto kukawa na air condition. Watu wanaangalia, mbona kuna mtu wanne tena wanaongea naye, yule ni nani? Kumbe ameshusha malaika kama alivyoshusha kwa Petro tulivyoona juzi, alivyompiga ubawa kumtoa kwenye lile lango, ni jana tuliona. Ndivyo itakavyokuwa kwako, hata kama kuna mateso,